Good people, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Hope mko salama. Leo nimekuja maeneo ya huku. Kama unavyoona mahali kwenyewe niko kuna magari gari mengi sana. Hii ni garage kubwa sana. Nimekuja kuwatafutia kazi tena. Kwa hivyo stay tuned hapa kwenye chaneli yako hii ya Power ya Leza TV. Kama unavyoona mimi nashuka ngazi huku. Najaribu kufanya kila niwezalo ku make sure tunapata kazi. Nimeitwa nikaambiwa kuna kazi za madereva, kazi za fundi magari, yani mechanicals. Nikasema kwa nini nisishuke kuja kutafuta hii fursa, na huku ndio niko.
Vous allez le voir ici. Allez, 39.
Naona wadau, huku ndio niko. Hello watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Kama kawaida, kama vile mnavyoona, niko katika ofisi hapa kubwa sana. Ni ofisi ya magari huku. Mimi sijakuja hapa kununua gari, as you can see. Kilichonileta hapa mimi ni kuja kutafuta nafasi za kazi. Niko na huyu ndugu yangu hapa mnamuona, anaitwa Meshak. Mtu wa maana sana huyu. Huyu ndio tunatembeaga naye hata mara mingi tukienda kule kwa mashamba wapi. Huyu ndio tunakuaga pamoja na yeye. Mara mingi haonekanaji kwa kamera, lakini leo nimeamua nimuonyeshe. Huwa hapendi, lakini namuonyeshaga tu. Sasa huku bwana, mi nimekuja huku kutafuta nafasi za kazi. Niliambiwa hapa kuna nafasi wanatafuta wafanyakazi kama fundi makanika, mafundi wa magari, wa usafi usafi pia cleaner, yani wa kusafisha safisha hii floor. So unaona venye hii sakafu ni safi na ofisi yenyewe unaona jinsi ni safi. Nadhani unaweza kuona. So wanatafuta watu wa kufanya usafi, lakini pia nikatafuta na fursa zingine kama za wale ambao walikuwa wananiuliza, kaka, tunaweza kupata kazi za fundi makanika na vitu kama hivyo. So nikasema kwa nini nisikuje huku? Yeah, walikuwa wananinyima kupiga piga picha sehemu nyingi nyingi, lakini kwa ujanja ujanja nimepatapata baadhi ya mavideos nikionyesha onyesha sehemu za chini. Hapa pia wanauza magari mara mbili. Wanauza magari, ni ofisi ya magari, kampuni hii hapa inaitwa Hyundai. Hii Hyundai hii hapa nadhani unaweza kuiona vizuri. Wanauza magari mapya kabisa, brand new cars. Nikipata nafasi ya kutembea tembea nitawapigisha tu hapa niwaonyeshe. Lakini pia wanauza gari ambazo ni used car, yani zile ambazo watu wametumia afu baadaye ukichoka nayo unaweza kuirudisha tena, ama unaweza kuhire. Kuna zile ambazo zinaitwa, wanafanya kitu inaitwa hiring ama location ama mortgage, yani ina depend. Sasa hizo gari huwa zinarudishwa hapa, zikisharudishwa zinakuja ziko na vumbi, ziko na uchafu, zina vitu vitu mingi sana, zinahitaji usafi nje na ndani. So kuna baadhi ya watu ambao wameandikwa hiyo kazi ya kufanya hivyo. Nikifika huko mahali kwenye hiyo kazi inafanyika hivyo, nitawaonyesha kwenye video. So nimeambiwa nikae hapa nitulie kwenye hiyo ofisi hapa nisubiri anayehusika na kuajiri watu afike, afu nianze kufanya mazungumzo na yeye. Na kama kawaida, mara nyingi mazungumzo mengi haifanyiki kwa kamera kwa sababu hata nachokifanya hapa nafanya kurekodi kwa siri. Ndio maana unaweza kuona nimeweka selfie, lakini pia nimekuwekea uweze kuona upande wa nyuma. Kwa hivyo kikubwa, endelea kufuatilia chaneli yako ya Power ya Leza TV. Kama huja subscribe, subscribe hapa kwa habari nyingi zaidi. Nia yangu na mazumuni ni kuhakikisha mimi nawatafutia kazi na kazi zinapatikana kivyo vyote vile. Nilisema nitatumia njia zote ku make sure kazi nzuri zinapatikana. Ofisi yenyewe ni kubwa as you can see, na sio hapa tu. Hapa ni ofisi, kuna sehemu pia nyingine kule ya nani. Huyu jamaa hapo huyo anapita ndio jamaa ambaye ameniita huku, huyo mwenye mnamuona pale kwenye video huyo hapo. So namsubiri tu aje aniongeleshe nijue next tunafanyaje. Kikubwa ni wewe usubscribe hapa Leza TV na ukuwe na matumaini. Lakini hii video itakufundisha vitu vingi sana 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 kabisa ambavyo wewe ulikuwa hauvijui. Kikubwa ni kuisikiliza kuanzia mwanzo wake hadi mwisho. Alafu nimegundua vitu vingi sana, watu wengi wanashindwa kujibiwa maombi ya kazi kwa sababu hawazingatii kile ambacho nakisema. Hiyo ni tatizo moja kubwa sana ambayo ipo kwa sasa.
Hivyo basi mnahitajika kuwa mnasikiliza nachokisema mimi, itawasaidia sana. Jambo lingine ambalo naweza kusema ni kwamba kuna kazi nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye mitandao, lakini nyingi huwa zinakuwa na watu wao ambao wanazifanya tayari. Ona kama mtu amepita hapa kwenye video anavaa nguo ya blue, huyo ni mzee tayari, amechoka. Amechoka. Hata anayefanya kazi hapa kwa reception, huyu mama ambaye amenipatia mgongo hapa, pia huyo amechoka. Lakini wanafanya tu, wamezeeka. Ila wanahitaji pia nguvu kazi. Na kenye nilikuwa nasema ni kwamba kazi nyingi za mitandao zinakuwa ziko na watu wao ambao tayari wameshatayarishwa, hata wakiweka kwenye mtandao wao unafanya application, kumbe tayari wao washatayarisha mtu ambao walikuwa wanataka apate hiyo kazi. Ndio maana nimeamua kufanya ujanja sasa mimi wa kuanza kutembea maofisi, kutembea kila sehemu niulize, tuwe tunapata hizo nafasi. Hata kama na sisi tutafanya application online, lakini tayari tunakuwa tuko na clue ya kile ambacho kinahitajika. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia video ambazo nazileta hapa Leza TV. Unamuona huyo? Amechoka kabisa, kamzee ka watu, lakini bado kanapiga kazi. Huku kazi lazima upige. So kifupi ndio hivyo watu wangu. Tutulie, mimi nipangane na hawa watu, tuangalie nini cha kufanya. Uwezekano wa kupata kazi upo. Kazi za kawaida kama nilivyosema za usafi. Hapa hii ni ofisi inahitaji watu wa kuisafisha. Kuna kusafisha hayo magari ambayo yamekuja, ambayo yamerudishwa. Nadhani nilishuka huko chini, mahali wanafanyia huko chini kwa basement, naweza kusema kama ndio workshop yao. Utaona vile watu wako juu ya gari wanapanguza panguza magari na vitambaa. Nikipata nafasi ya kurudi tena huko, maana kuna uwezekano unaweza kunipatia tour ya kutembea hapa kwenye hichi kiwanda chao, maana hiki ni kiwanda cha magari cha Hyundai. Nitakuonyesha tena. Kuna matiles, kuna vitu vingi sana vya kuona. So lakini pia unaweza kujifunza pia na ukaelewa ya kuwa fursa za kazi zipo. Stay tuned. Wananinyima sana kurekodi, kuchukua video, lakini kama kawaida mimi nimesema ya kuwa lazima nipate nafasi kwa sababu yenyu kivyo vyote vile, kama vile mnavyoona, lazima nipate nafasi kwa sababu yenyu. Kiwanda ni kikubwa sana. Guys, kama kawaida, kama nilivyosema, niko maeneo ya huku. Mimi kazi yangu ni kuwatafutia nyinyi kazi. Make sure kila mtu anapata nafasi yake. Wewe unafanya kazi yoyote, lazima upate kazi. Kiwanda ni kikubwa sana kama unavyoona, very big. Yeah. Wananinyima sana
Parfait.
Yeah, hao watu wameninyima sana nisiweze kurekodi, lakini huyu ndio jamaa yangu ambaye alikuwa ananionyesha jinsi kazi inafanyika hapa na aina ya kazi ambazo wanazitoa hapa.
Hii hapa ni mashini mpya ya Pasta.
So pia unaweza kuona yani ni kiwanda ambacho kinajielewa, kampuni ya Hyundai, na wanafanya kazi nzuri sana.
Pasta Kilozo amekuja kuchukua new machine. Eh? Wangu. Unaona huu mtambo hapa?
Unaweza kuona majamaa wakiwa wanapanguza panguza hizi gari. Hawa wote ni migrant. Huyu hapa ni mweusi unayemuona, ni ndugu yetu Mwafrika. Kwa hivyo ni kazi ambazo zinapatikana na nimepata nafasi ya kuzungumza nao kwa undani zaidi na wameniambia ya kuwa kazi zipo. So mtu wangu wa nguvu, kama labda unahisi ya kuwa una uwezo, una nguvu za kuweza kufanya kazi kama hizi za usafi usafi, kupanguza magari, kutengeneza ofisi yao kama ulivyoiona kule, naomba uniambie tu kupitia comment section, sema niko tayari. Yeah, ukishaniambia uko tayari kupitia comment section, like video hii hapa. Najua labda utakuwa uko tayari umeshatengeneza pia CV yako na cover letter jinsi nilivyokufundisha. Then mimi nitakachokifanya katika video itakayofuata, nitawawekea link kwa description ya hizi kazi na muweze kuzipata. Hivyo basi endelea kufuatilia video zetu za Leza TV. Kumbuka kusubscribe pia kama hujafanya hivyo. Share video hii na rafiki yako pia, labda naye anaweza kupata nafasi. Stay blessed. Peace, mtu wangu wa nguvu.